Daktari bingwa wa magonjwa ya figo Dr. Ladislaus Rudovick amesema kwamba umezaji wa dawa kiholela huwa ndio chanzo mojawapo cha magonjwa ya figo hapa nchini Tanzania. Taarifa zaidi inasema matumizi holela ya dawa za asili na vidonge jamii ya diclofenac ili kupunguza maumivu ya mwili yaelezwa kuwa ndiyo kisababishi kikubwa kabisa cha magonjwa ya figo hapa nchini Tanzania. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya figo duniani, Dr. Ladislaus Rudovick ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo mkoani Mwanza amesema hospitali ya Bugando inahudumia wastani wa wagonjwa wenye matatizo ya figo wapatao 200 kwa siku moja. Ili kuepuka kuingia katika gharama kubwa ya kutibu magonjwa ya figo, ni vyema watu wakajijengea utamaduni wa kufanya uchunguzi wa afya zao mara kwa mara ili kubaini endapo kuna tatizo hilo ama la. Hii itasaidia iwapo mtu atagundulika kuwa na ugonjwa na kuanza kufanyia matibabu kabla haujafika katika hatua mbaya, alisema Dr. Rudovick. Pia Dr. Rudovick alisema kwamba unene kupindukia unachangia kwa kiasi kikubwa sana ugonjwa wa shinikizo la damu ambao ni miongoni mwa visababishi vikubwa vya magonjwa ya figo. Amesema pia visababishi vingine ni pamoja na ulevi wa kupindukia, kukosa mazoezi ya mwili na maambukizi kwenye njia ya mkojo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka nchini Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba ukumbuke kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu za taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Facebook na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.